Serikali za mitaa tangu kuumbwa zimeimarika na kupata nguvu kubwa, na leo tunafurahia mafanikio yake. Leo tunafurahia mafanikio yake.
Mtazamaji wa kipindi cha Ofisi ya Rais TAMISEMI, nikukaribishe tena katika mwendelezo wa vipindi ambavyo kuangazia maendeleo na mafanikio ya miradi mbalimbali ya uboreshaji wa miundombinu na uimarishaji wa huduma za kijamii inayotekelezwa katika mamlaka za serikali za mitaa. Katika kipindi kilichopita, ulijionea jinsi ambavyo mradi wa uboreshaji na uimarishaji wa halmashauri za miji ULGSP ulivyotekelezwa na kuleta tija katika halmashauri ya mji wa Geita. Katika kipindi chetu cha leo utajionea jinsi ambavyo mradi huu ulivyotekelezwa na kuleta mabadiliko katika halmashauri ya manispaa ya Musoma.
Kweli kwamba katika halmashauri yetu ya manispaa ya Musoma ni moja kati ya halmashauri ambapo mradi huu wa uboreshaji wa miji ULGSP unatekelezwa. Mapokeo ya wananchi katika halmashauri yetu ya manispaa ya Musoma ni mazuri, ingawa jambo lolote linapokuja lina changamoto zake, lakini sisi kama halmashauri ya manispaa ya Musoma, kwanza baada ya kupokea mradi huu, kwanza tulianza na suala la kuwaelimisha wananchi wetu katika maeneo ambayo mradi huu utatekelezwa, lakini na halmashauri ya manispaa kwa ujumla kupitia ofisi zetu za uwakilishi kwa maana ya kata na mitaa, lakini pia kupitia mikutano ya hadhara. Changamoto zilikuwepo za watu kuelewa, lakini tunashukuru kwamba zote tulizikabili na wananchi kwa sasa naweza nikasema kwa asilimia kubwa wameupokea na wanaofurahia sana, hasa baada ya kuona matokeo mazuri ya ile awamu ya kwanza ya utekelezaji wa ujenzi wa barabara ya kutokea Nyasho kuelekea barabara ya Majita. Kwa hiyo mapokeo ni mazuri.
Mradi katika halmashauri hii tumeupokea mwaka 2013-14. Tumeupokea vizuri sana. Tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mpaka sasa hivi tunaendelea kupokea fedha. Kwanza halmashauri ilikuwa na barabara nyingi ambazo ni za vumbi. Tulikuwa na barabara kubwa hii ya Musoma Mwanza, hii ilikuwa na lami, lakini hizi nyingine ndogo ndogo zilikuwa hazina lami. Kwa hiyo sasa hivi wananchi wameipokea vizuri sana huu mradi, na mpaka sasa hivi tumesha zikomiti kilomita 12.3 za lami na kilomita 2.3 ilishakamilika na kilomita 9.8 bado ziko zinaendelea ujenzi. Kwa sababu wananchi wanaifurahia sana. Kwanza barabara hizi zina eneo la kuweka taa za sola. Kwa hiyo unategemea mji utakuwa unang'aa usiku, watu watafanya biashara bila hofu. Kwa sababu hapa nyuma unakuta saa 1 maduka yashafunga, mji umekuwa mweusi, wanaogopa kuendelea na biashara. Sasa hivi biashara zitapanuka, watafanya biashara hadi usiku. Gharama ya miradi hii kwa mfano huu wa kilomita 2.3 ilikuwa bilioni 3.4, na hizi barabara za sasa hivi ambazo zinaendelea kilomita 9.8 zina gharama ya bilioni 9.9. Kwa ujumla tangu mradi uanze tumeshapokea bilioni 16. Na fedha hizo kama tunavyozungumzia sasa, bilioni 12 hizi ndo ziko, zingine tushalipa, nyingine zinaendelea, hatuna wasiwasi, tunaendelea kulipa fedha. Tunashukuru serikali imeleta fedha. Hata mwaka huu tumepokea bilioni 6, zaidi ya bilioni 6 ambazo bilioni 6.5. Kati ya hizo bilioni 2.1 ilikuwa bakaa ya mwaka 2016-17.
Na kwa kuanza kwa phase 1 tulianza na ujenzi wa kilomita 2.38 barabara ya Nyasho Majita, ambayo sisi katika construction huwa tuna stage tatu.
Kuna kusanifu, designing stage, halafu kuna kujenga. Wakati wa ujenzi anakuwepo mkandarasi, lakini anakuwepo na mtaalamu mshauri, consultant. Kwa usanifu gharama yake ilikuwa milioni 121, ujenzi bilioni 3.4, halafu usimamizi milioni 330. Kwa hiyo kwa kipande cha Nyasho Majita peke yake kiligharimu kama bilioni 3.8 kutoka kwenye usanifu, ujenzi na usimamizi. Baadaye tuliamua kuboresha kidogo utangazaji wa kazi, tukatangaza kazi yote nzima ya kilomita 9.867, kwa maana ya kwamba tukazi phase wise kwa utendaji, lakini zikawepo kwenye package moja. Phase 1 ilikuwa inajumlisha kilomita 4.554 barabara ya Mutex Buhare, lakini phase 2 ilikuwa inajumlisha barabara za mjini katikati, halafu na phase ya tatu ni barabara za Nyasho ziko pembezoni. Kwa hiyo ukizijumlisha zote zina kilomita 9.867. Hizi kilomita 9.867 tulivyoboresha zile uwekaji wa taa za sola, vile vile na huu tukaboresha, tukaamua tuzipige zote asphalt concrete. Kwa hiyo zote kilomita 9.867 zitakuwepo na hiyo lami ngumu sasa, tofauti na ile ya phase 1.
Manufaa ya kwanza ni upande wa usalama kwa ujumla. Katika upande huu hasa wa uboreshaji wa miundombinu, tumeweza kutengeneza barabara zetu kwa kiwango cha lami, na barabara zote tumeziwekea mitaro pamoja na taa za barabarani ambazo kwa kiasi kikubwa zimeongeza usalama katika maeneo yetu kwa ujumla wake. Sasa watu wameweza kufanya hata shughuli zao hata katika muda ambao ni wa usiku. Lakini hata pale kunapotokea dharura, wenzetu wa usalama kwa maana ya polisi, magari ya zimamoto, magari ya afya kwa maana ya ambulances zimeweza kufika kwenye maeneo mengi kwa urahisi. Lakini kingine, faida nyingine ambayo tumeipata ni kuboresha mazingira yetu. Ni kuboresha mazingira yetu kwa maana baada ya kuweka sasa mitaro, kuna maeneo ambayo yalikuwa yanasumbuliwa na mafuriko. Sasa hatuna mafuriko. Lakini lingine, mandhari ya mji wetu yameboreka. Sasa mji unapendeza, hata kama hatujafika mwisho wa mradi, lakini mazingira yameonyesha kwamba mji unapendeza.
Kuhusu mabarabara tumepokea vizuri kwa sababu mwanzo, mfano kama hili barabara la Nyerere Road lilikuwa ni la vumbi, mvua ilivyokuwa ikinyesha matope, magari yalikuwa hayapitiki, na hata watembea kwa mguu na wenyewe walikuwa wanatembea kwa shida pia. Yalikuwa yanajaa yanaingia hadi kwenye miji za watu, kwa sababu mitaro ilikuwa haipitishi vizuri, kwa hiyo yalikuwa yanasambaa yanaingia hadi kwenye miji. Manufaa tuliyopata kwa sasa hivi, yani magari yanapitika vizuri, na hata kama ukiwa na mgonjwa bajaji una kodi zinapitisha tu vizuri, hamna shida sana. Kwa niaba ya wananchi wa Nyasho, kuhusu rais wetu, labda aendeleze tu kuongeza miradi mingine. Kuna mabarabara mengine pia hasa ya mitaani ndo bado yako na usumbufu, sababu hamna lami hayo.
Kwa mapokeo tuliopokea kwa kuhusu barabara zetu hizi tunazojengewa sasa hivi, kwanza tulishukuru sana. Tumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni Joseph Magufuli kwa kutuletea hii miradi, kwa sababu imetuondolea kero nyingi. Hii barabara ilikuwa na kero sana, ilikuwa na mabonde, ajali zilikuwa nyingi kutokana na yale mashimo, vumbi, watu walikuwa wanapata vikohozi. Lakini sasa hivi hali ni nzuri, barabara ni safi, watu wanaishi katika hali nzuri, mazingira ni safi. Baada ya kuwekewa lami imeleta vichocheo kwa sababu watu wamefungua maduka. Bado kuangalia kulia kwangu kule, hivi vibanda vingi havikuwepo sababu ya ile kero ya vumbi. Lakini baada ya kujengewa lami, wengi wamefungua biashara mbalimbali, kuna ofisi za makampuni ya ulinzi. Kwa hiyo imechochea Kuhamasisha watu kufungua biashara. Biashara zimeongezeka kutokana na hii barabara baada ya kujengwa lami.
Mtazamaji, hakika umejionea dhahiri jinsi mradi huu unavyoendelea kubadilisha muonekano wa mji wa Musoma na kuufanya kuwa mji huu unaokua kwa kasi kubwa kuwa ni kivutio kwa wakazi na wageni. Kupitia mradi huu, mazingira ya mji yamependeza na kuifanya Musoma kuwa mji wa kimkakati na kuvutia wawekezaji. Mradi huu pia umekuwa ni chachu ya kuleta maendeleo ya haraka kwa halmashauri hii na wananchi kwa ujumla.
Kabla barabara haijatengenezwa kikweli tulikuwa tunapata shida sana kwenda shule. Saa zingine daladala hazipiti huku, kama wale watu wanafunzi wanaoishi mbali walikuwa wanapata shida sana wakati wa kuelekea shule. Daladala kupata mpaka kufika na mjini kule. Kwa hiyo afadhali sasa hivi mtengeneza lami barabara, angalau daladala zinafika huku, tunapata wepesi wa kufika shule. Kiukweli sasa hivi tunatunufaisha sana kwa sababu zamani kulikuwa kuna ajali ajali zinatokea nini na mambo mengine, ila sasa hivi angalau vimepungua hivyo vitu. Mimi nawaambia madereva waendeshe vyombo vya moto kwa uangalifu sana ili zisitokee ajali kama mwanzo, na wapunguze spidi barabarani, yani wafuate masharti ya barabara, yani wafuate vigezo na masharti.
Miradi kama hii inapopita kuna manufaa mengi yanapatikana. Kwanza kabisa, barabara inapotengenezwa inafanya ile eneo linapendeza. Kwa hiyo manispaa yetu hata ukifika mahali ambapo zile barabara zimepita pamebadilika. Kwa hiyo panaleta mvuto. Kwa hiyo watu wanapenda kununua viwanja kwenye yale maeneo, lakini pia vinapanda hadhi. Sehemu hii inanunuliwa kama labda milioni 3, sasa hivi ni milioni 5. Wafanyabiashara inawarahisishia. Tuna wajasiriamali wengi kwenye maeneo yetu, wanatoka sehemu moja kwenda nyingine kwa muda mfupi.
Mradi huo wa barabara unasaidia kwa sababu kwa kiasi fulani unakuza uchumi hata wa serikali, kwa kuwa ni usafiri, pia kwa labda maendeleo ya kijamii. Jamii inaweza kupata huduma mbalimbali kupitia barabara hizi, usafiri kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Yaani kwa mfano labda usafiri mwingine ulikuwa unashindwa hata kupita huku mpaka watumie barabara nyingine. Hata labda magari kama ya wagonjwa ilikuwa inashindwa hata kupita huku. Sasa hata kama hizo ilikuwa tunapata usafiri unakuwa wa shida. Taa za barabarani zinasaidia, zinatupatia mwanga kwa sababu hapo zamani ilikuwa ni giza hapa, hata nyakati za usiku watu wanashindwa hata kupita kwenye hii barabara, lakini sasa hivi kuna mwanga, inasaidia.
Niseme tu kwamba kwa kweli mradi umekuwa na manufaa ya kiuchumi na ya kijamii. Labda niongelee ya kiuchumi. Kwangu mimi, kwanza barabara kuwa nzuri, kwa sababu pia tumeanza na barabara. Mradi mkubwa kwanza ni wa maboresho, uboreshaji wa barabara. Of course kuna masuala ya mazingira, lakini sehemu kubwa ni uboreshaji wa barabara. Barabara kwa kuboreka, of course imewezesha pia biashara kufanyika vizuri. Madharani mali kwa maana ya majengo ambapo hizo barabara zinapita, definitely yameongezeka thamani. Kwa hiyo kimsingi, kwa maana kama mtu labda anataka kuuza jengo lake, sasa limekuwa na thamani. Hata kupangisha, kwa maana kwamba sasa kwa sababu barabara ni nzuri, watu pia wanapenda kufanyia biashara kwenye maeneo ambayo yameboreshwa. Kwa hiyo ina maana hata ile kodi ya pango ya mtu kupangisha pia imeongezeka. Hilo tumeliona sehemu hususan kwenye barabara ambayo sasa hivi inatumika ya Nyasho Majita.
Kama tunavyofahamu, adhma ya serikali ya awamu ya tano chini ya Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli ni kuboresha maisha ya wananchi wake, hasa wale wa hali ya chini, kwa kutatua changamoto zinazowakabili. Mradi huu ni maalum katika kufanikisha adhma hiyo ya serikali kwa kuboresha miundombinu na huduma za kijamii kama ilivyoahidiwa. Mradi huu pia unagusa maeneo muhimu ya kuzijengea uwezo na kuweka mfumo wa kielektroniki katika halmashauri zilizoko kwenye mradi kwa ajili ya kukusanya mapato ya ndani. Mfumo wa LGRCIS ulibuniwa na serikali kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI ili kudhibiti upotevu wa mapato, kurahisisha utoaji wa huduma na kuongeza ufanisi katika ukusanyaji wa mapato.
Kabla ya kutumia mfumo wa mapato, kulikuwa na matatizo kadha, changamoto kadha wa kadha. Ya kwanza ilikuwa ni upungufu wa takwimu za mapato, zilikuwa huwezi kuziratibu vizuri. Changamoto ya pili ilikuwa ni gharama za ufuatiliaji wa hayo mapato kwa walipa kodi kule. La tatu Ni ukusanyaji ulikuwa hafifu pia kutokana na hayo yaliyojitokeza hapo awali. Udhibiti ulikuwa hafifu kwa sababu zifuatazo. Kwanza, unatumia vitabu na kuna uwezekano mtu akatengeneza kitabu kingine kama na parallel printing na carbon slipping ambazo huwezi ukadhibiti kwa 100%, na ilikuwa inahitaji gharama kubwa ya kuenda kufuatilia kuhakikisha kwamba vitabu vyote mlivyotoa viko kwenye mzunguko ndio vile vya serikali au kuna vingine. Kwa kufanya hivyo gharama zinaongezeka na udhibiti unakuwa hafifu. Baada ya kutumia mfumo, kwanza utunzaji wa takwimu umeimarika. Takwimu ziko vizuri za mlipa kodi, na pia mfumo unasaidia kupata trend ya makusanyo ya kila chanzo kwa wakati wowote kwa tarehe unayohitaji. Na pia uandaaji wa taarifa umeimarishwa na usahihi wa taarifa pia umeimarika kutokana na ile consistency inayokuwepo ya kutumia ule mfumo wa mapato. Na pia umepunguza gharama za kufuatilia mapato, kwa sababu ukitoa invoice kwa mteja kama anatakiwa kulipa mapato ya aina kodi za aina mbili au tatu, unampa hati ya madai moja. Kwa hiyo yeye analipa kulingana na upatikanaji wa fedha zake. Kwa hiyo baada ya kwenda idara ya afya iende leo, kesho aende biashara, kesho aende watu wa mifugo, hiyo inaongeza gharama. Sasa umempa invoice moja au hati ya madai, anakuwa analipa moja kwa moja benki. Na pia imempunguzia mlipa kodi usumbufu wa kuja halmashauri, aje kuchukua leseni, aje kuchukua risiti, aje kulipokisha. Mpa hati yake ya madai, analipa benki moja kwa moja, huku huna haja tena, hana haja ya kuja ofisini tena. Na pia umeimarisha udhibiti, kwa sababu hatupokei hela keshi. Mtu atapewa hati yake ya madai, anaenda benki analipa moja kwa moja, au analipa kutumia simu yake ya mkononi akiwa kwenye kazi zake za biashara zake. Kwa hiyo tumemuondolea usumbufu mlipa kodi, na pia tumerahisisha utendaji kazi wa ofisi ya ukusanyaji mapato. Kabla tujaanza kutumia mfumo, ukusanyaji ulikuwa hafifu sana. Kwa mwaka wa fedha ulioisha ule, tumekusanya zaidi ya milioni bajeti ya 103% ya lengo letu la mwaka. Hiyo ni baada ya kuanza kutumika kwa mfumo. Na pia vile vyanzo vikubwa ambavyo vilikuwa chini kutokana na gharama za ukusanyaji, baada ya kutumia huo mfumo ukusanyaji umeimarika. Kwa mfano, ushuru wa huduma tulikuwa na milioni 201 kabla ya kutumia mfumo, mpaka sasa tumeshafikia milioni 304. Leseni za biashara tulikuwa na milioni 205, sasa tumeshafikia milioni 241. Ushuru wa stendi za magari tulikuwa na milioni 108, sasa tumeshafikia milioni 123. Ushuru wa samaki tulikuwa milioni 45, sasa tumeshafikia milioni 122. Hizo zote ni matunda au faida za kutumiaji wa mfumo wa mapato.
Mradi huu pia umeenda mbali zaidi kuhakikisha kuwa Musoma inaendana na kasi ya mabadiliko ya kisasa katika utendaji kazi na utoaji wa huduma bora. Mradi umeiwezesha halmashauri hii kununua vitendea kazi mbalimbali pamoja na kutoa mafunzo kwa watendaji kazi kuanzia ngazi za chini, bila kusahau madiwani ambao ndio wawakilishi wa wananchi.
Kupitia mradi wa ULGSP tumeweza kuneemeka kwa kiasi kikubwa, na hasa upande wa kujenga uwezo, yani capacity building. Tumeweza kuendesha mafunzo kwa viongozi, watumishi na wananchi pia na jamii kwa ujumla. Lakini pia kupitia ufadhili huu tumeweza kununua vifaa au mashine mbalimbali kwa ajili ya kurahisisha kazi za ofisi na taasisi. Vile vile kupitia mradi huu wa ULGSP wananchi wameweza kuneemeka hasa katika uelewa kupitia katika madawati ya malalamiko na uhamasishaji wa masuala mtambuka. Katika mafunzo makundi mbalimbali yamepata mafunzo. Katika ngazi ya mitaa, watendaji wa mitaa wameweza kupewa mafunzo mbalimbali na hasa kulingana na mabadiliko ya tabia nchi, hasa katika masuala ya mazingira, katika masuala ya huduma kwa wananchi, na pia kama tulivyosema kwamba kuna masuala mtambuka, namna ya kupambana na rushwa, masuala ya ukimwi na masuala ya kimazingira. Aidha, katika kundi lingine ni watendaji wa kata wameweza kufundishwa masuala ya utawala bora ikiwa ni sambamba na waheshimiwa madiwani, lakini pia wameweza kufundishwa ni namna gani ya kupambana na changamoto zinazowakabili wananchi katika masuala ya kimaendeleo na miradi. Katika upande wa vifaa tumenunua vitu mashine mbalimbali. Tumeweza kununua kompyuta 12 desktop, laptop 12, tumenunua pikipiki moja, Gari la taka kwa sababu tumekuwa na uhaba wa magari ya kuweza kukusanya taka, lakini pia tumepewa magari matatu ya ufadhili. Vile vile tumeweza kununua printer 6, photocopy machine 2, projector kwa ajili ya shughuli mbalimbali za mafunzo, na tuweza kununua post machine ambazo zinatumika kwa ajili ya ukusanyaji wa mapato ya halmashauri. Tumeweza kununua post machine 40 ambazo zina jumla ya shilingi milioni 30.
Halmashauri ya Manispaa ya Musoma kupitia mradi huu imeweza kuandaa mpango kabambe wa mji, General Planning Scheme GPS, ikiwa ni moja ya matakwa ya mradi wa ULGSP, lengo likiwa ni kuufanya mji huo kuwa wa kisasa na unaokua kwa kufuata utaratibu za mipango miji.
Kama unavyoona ndio master plan yetu, na ilikamilika rasmi Machi 2017, yaani taratibu za kuiandaa, lakini sasa ile process ya kuapprove nini na nini, kwa hiyo ikatangazwa kwenye gazeti la serikali mwezi wa 10. Kwa hiyo ni mpango ambao tutautumia kuongoza ukuaji wa manispaa kwa kipindi cha miaka 20, naanza kuanzia 2015 mpaka 2035. Hii imekava eneo lote la manispaa kwa maana ya kilomita za mraba 82.1 pamoja na eneo la maji. Eneo la nchi kavu 63 kilomita za mraba, lakini kuna eneo dogo la maji. Na master plan hii ni kitu muhimu kwa sababu kabla hujaweka miundombinu ni lazima ujue unaweka miundombinu wa aina gani. Hii imetoa guidance ya wapi pana matumizi ya viwanda, wapi pana matumizi ya makazi, wapi pana matumizi ya institution. Kwa hiyo vile vile miundombinu inatakiwa ijue inapelekwa miundombinu wa aina gani wapi. Kwa hiyo hii ni kitu muhimu na ambayo inatakiwa iwepo kwanza ili kuweza kuguide sasa vitu vingine vyote ambavyo vinafanyika. Master plan ni dira au mwongozo wa kuongoza ukuaji wa mji wowote. Kwa hiyo watu wote wanahitaji master plan hii kuitumia.
Mpenzi mtazamaji, mradi wa ULGSP umehakikisha kuwa idara mbalimbali zinaweza kupata taarifa na takwimu sahihi za walipa kodi wote pindi zinapohitajika. Halmashauri zilizoko kwenye mradi ziliwezeshwa na kuanzisha sehemu ya GIS, Geographical Information System Unit, kwa ajili ya ukusanyaji wa taarifa za kijiografia zitakazosaidia kuwa na kanzidata ya walipa kodi wote na kurahisisha ukusanyaji wa mapato pamoja na kusaidia idara nyingine.
GIS maana yake nini? GIS ni geographical location ya vitu vyote. Yaani hapa tunachukulia kwamba vyanzo vya mapato tunavijua kwenye makaratasi au tunasema tuna vyanzo vya mapato labda majengo. GIS inatuwezesha kujua location kiko wapi na kwamba kama ninamtafuta mtu huyu ninampata wapi na anadaiwa shilingi ngapi. Kwa hiyo GIS ni tunatakiwa kuingiza kumbukumbu zote kwenye mfumo, lakini baadaye tunatumia GIS kuweza kuretrieve, kuwasaidia idara zingine zote hasa wanaoshughulika na mapato, watu wa elimu na watu wa afya, kwa maana ya kwamba huduma zao zote tunaziingiza kwenye mfumo. Then popote anapohitaji, kwa mfano anahitaji kujua dispensary fulani iko wapi, ina watu wangapi, inahudumia watu wangapi kwa siku na inaingiza mapato kiasi gani, hizo zote zinapatikana kwenye GIS.
Mtazamaji, ushirikishwaji wa wananchi katika shughuli za mradi na uzingatiaji wa taratibu za kimazingira kuanzia hatua za awali, wakati wa utekelezaji na baada ya mradi kukamilika ni mambo yanayopewa umuhimu wa kipekee katika utekelezaji wa mradi huu wa ULGSP. Wananchi ndio wanufaikaji wakuu, lakini wengine huathirika kutokana na maeneo yao kupitiwa na mradi huu. Hivyo ni lazima washiriki kikamilifu ili kuuelewa mradi na watoe ushirikiano wakati wa utekelezaji na baadaye waweze kulinda na kutunza miundombinu inayojengwa.
Katika ushiriki wa wananchi kwenye utekelezaji wa miradi ya ULGSP, wananchi walishirikishwa kuanzia ngazi ya awali kabla mradi haujaanza. Tulifanya mikutano kuanzia ngazi ya kata, wale viongozi wa ngazi ya chini tukawashirikisha kufanya tambulisho kwamba kuna mradi unakuja. Miradi bahati nzuri kuna mradi wa barabara imeshakamilika moja, kuna zingine ziko kwenye maendeleo. Kwa hiyo kabla mradi haujaanza Tulianza kwenye ngazi ya kata, tukafanya na viongozi wa kata mikutano, tukatambulisha, lakini baadaye tukaenda kwenye mikutano ya wananchi mahali ambapo mradi unapita. Wale wananchi tulikuwa tunapata kuwaambia kwamba mradi wa barabara utapita kwenye maeneo yenu, kukusanya maoni, wao wanaonaje, wanakubaliana. Bahati nzuri wao wote wakaelewa katika kata zote ambapo mradi unapita, wananchi wakapokea mradi vizuri. Waliokuwa wanatakiwa kupisha walipisha, na bahati nzuri walilipwa wote waliokuwa wanatakiwa kufidiwa ardhi zao, walifidiwa wakapisha, na mradi kaendelea. Mpaka sasa barabara moja imekamilika, lakini zingine bado zinaendelea.
Katika miradi ya ULGSP tumekuwa na miradi ambayo kwa mujibu wa sheria ya mazingira ilitakiwa kufanyiwa EIA, kwa maana ya tathmini ya athari kwa mazingira. Tumekuwa na ujenzi wa barabara ya Nyasho Majita, tumekuwa na ujenzi wa barabara za mjini. Barabara ya Nyasho Majita ilifanyiwa tathmini ya mazingira na tulifanikiwa kupata cheti. Sasa wakati wa kufanya tathmini pia tulishirikisha wananchi kwa maana ya wao wenyewe kutoa maoni yao, kujua athari za mradi kimazingira na kijamii, lakini pia kujua athari zipi zitakuwepo na namna ya kuziondoa athari zenyewe. Kwa hiyo tunashukuru tathmini ilikamilika na mradi wetu unaendelea. Kwa mfano, wakati wa mradi kunakuwa na changamoto ya vumbi, na kiutaratibu mkandarasi anatakiwa kumwaga maji barabarani kwa maana ya kuondoa vumbi angalau mara mbili mara tatu kwa siku ili kuua lile vumbi, na hilo limekuwa likifanyika.
Mtazamaji, pasipo shaka tumeona namna mradi wa uboreshaji wa halmashauri za miji Urban Local Government Strengthening Program ulivyoleta mafanikio katika manispaa ya Musoma. Jukumu la halmashauri ni kuhakikisha miradi hii inatunzwa na wananchi wanashiriki kamilifu katika kulinda miundombinu ya mradi kwa faida.
Wito wangu kwa wananchi wa halmashauri ya manispaa ya Musoma kwamba miundombinu hii ni ya gharama na ni fedha nyingi zimetumika na zinaendelea kutumika katika kuendelea kuboresha. Inahitaji matunzo. Inahitaji matunzo ya hali ya juu, lakini pia katika kupitia matunzo haya niwaombe wananchi, kwa sababu ni utaratibu. Sasa kwa kuwa tumeboresha pia mifumo yetu mbalimbali ya ukusanyaji wa mapato, miundombinu hii inahitaji ukarabati na usimamizi wa hali ya juu. Kwa hiyo wajitoe pia kulipa kodi yao vizuri ili tuweze kutunza miundombinu yetu hii.
Kwanza nishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo sasa hivi inaongozwa na Mheshimiwa John Pombe Magufuli, Rais wa awamu ya 5. Hapa kazi tu, tunajitahidi na sisi tunaahidi kwamba tutahakikisha tunasimamia fedha hizi kwa sababu zinatolewa kwa ajili ya wananchi wa Tanzania, zinaenda na zinaleta impact ile iliyokusudiwa. Lakini pia nashukuru viongozi wangu wote, TAMISEMI na ofisi ya mkuu wa mkoa na ofisi ya mkuu wa wilaya na kwa ujumla wananchi wa manispaa ya Musoma ambao tunaendelea kushirikiana, sababu wakati mwingine tunawadisturb tunapoanza, wanaona kama hawaelewi kama hizi barabara kweli zitakuwa nzuri, vumbi na nini, lakini kule tunakokamilisha wanaona inawaletea faida kwao. Kwa hiyo nawashukuru sana, wametupa ushirikiano mzuri.
Mtazamaji, umejionea jinsi serikali kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI inavyofanya jitihada za dhati katika kuibua na kusimamia miradi inayosaidia kuboresha miundombinu na huduma za kijamii katika halmashauri mbalimbali nchini. Leo tumeiangazia halmashauri ya manispaa ya mji wa Musoma na kujionea kazi kubwa iliyofanyika kupitia mradi huu wa ULGSP. Jukumu kubwa linabaki kwetu wananchi, tuitunze na tuilinde miradi hii kwa maslahi ya taifa. Endelea kuungana nami katika kipindi kijacho tutakapoangalia utekelezaji wa mradi huu katika halmashauri ya manispaa ya mji wa Bariadi.